Yaani usajili wa Yanga kuna kipindi mimi roho ilikuwa inaniuma nikiangalia magazeti, yaani ile list ya Yanga nikiangalia mbele na jinsi wachezaji ninavyowaona, nikasema kama Mungu atajalia Yanga itakuwa hivi, sijui itakuwaje. Yaani bado kichwa changu bado, pamoja na mazingira ninasema, kusema ule ukweli, ukweli ulio wazi, ule ukweli ulio wazi, Kwa sababu Yanga wakati wanasema tunamchukua fulani na fulani na fulani, mi roho ilikuwa inaniuma, ikasema je, kama Yanga watafanikiwa kuwapata hao watu itakuwaje?
Ukweli ulovaa nguo.
Yaani huwa nakaa kila siku, lakini pamoja na yote Mungu nisaidie, QT inaendelea. Unajua Yaani sio kulisiti.
Utarisiti sana mzee.
Mafanikio ya Yanga waliokuwa wanatuambia leo nayaona yako kwenye listi yao. Samani kidogo mapendekezo yangu. Golini kuna Diarra, fullback right kuna Yao Yao Kouassi. Namba 3 kuna Boka. Namba 4 kuna Ibrahim Banka. Center forward kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. 6 kuna Mudathir Yahya. Namba 7 kuna Pacome Zouzoua. Namba 8 kuna Khalid Aucho. Namba 9 kuna Prince Dube. Namba 10 kuna Clatous Chota Chama. Namba 11 hapo kuna Aziz Ki. Sasa mimi nauliza hiyo siku itakuwaje? Sasa ngoja tulia kwanza.
Tarehe 8 hiyo. Tarehe 8 itakuwaje?
Yaani kutokuwa kuna kichwa kinawamba.
Kichwa kinawamba.
Hao wote wakija mbele nyuma wamemwacha.
Kwamba hiyo nyepesi. Hiyo ndio inafungika.
Yani hiyo Yanga ikija mbele, kwa sababu wewe lazima akili yako ujue Yanga forward line zote nne ziko mbele. Pacome yuko mbele, Dube yuko mbele, Chama yuko mbele, Aziz Ki yuko mbele. Wachezaji wangapi hao? Wanne. Ukimchukua watano kiungo naye akisogea mbele wako wangapi hao? Watano. Nyuma wanabaki wangapi? Sema watano. Sema wanabaki watano. Yaani katika wachezaji 11 watano wakiwa mbele, nyuma wanabaki wangapi?
Watano.
Golikipa anabaki peke yake, tunamwacha. Haya, tunawatoa wachezaji wawili, Kwasi kashaondoka. Boka naye kaenda kutia msholo kule.
Saba, watatu.
Unajua maana ya Boka? Boka ni msholo, naye kashakimbia mbele. Boka kashaenda mbele, wamekuwa wangapi wachezaji mbele? Saba hao. Wanabaki wangapi nyuma? Wawili.
Saba, labda 10 tu ndio.
Baba, mbele wako watano, mbele kuna Pacome, mbele kuna Chama, wangapi wawili? Hapo kuna Aziz Ki, wangapi hao?
Watatu.
Watatu. Hapo mbele kuna nani huyo? Kuna na Pacome Zouzoua. Wako wangapi hao?
Wanne.
Na namba 8 midfield akiwa mbele wanakuwa wangapi hao?
Watano.
Beki namba 2 Yao Yao Kouassi akiwa mbele wangapi hao? Wasita. Boka naye anaenda mbele wangapi hao? Saba. Katika wachezaji 10 wanabaki wangapi?
Watatu.
Wanabaki watatu. Hapa kuna Banka, hapa kuna Mwamnyeto, huku kuna Mutale, hapa kuna nani hapa? Mama mtume roho yangu balali na wakuta. Yaani ndio hapo tunaposema Yanga wanapokwenda mbele, huku nyuma amemwacha nani?
Ndio mtawapa jibu siku.
Ndio jibu. Mimi ndio maana akasema tusiombe mabaya. Mwenyezi Mungu anaweza akajalia tarehe 8 Chama anaalisha Pacome ana malaria. Alafu hatujajua sasa, je, mabadiliko ya hapa yatakuwaje?
Mabadiliko ya hapa.
Yaani mabadiliko ya hapa kati yanakuwaje? Na ndio maana ninapoiona Yanga ikiwa yote mbele naogopa. Kuna timu maskini ya Mungu kama Pamba. Unajua kuna timu usizikadirie vibaya.
Usizikadirie vibaya.
Usizikadirie vibaya kwa sababu hata EF alilala naye mbele Yanga. Unanielewa?
Alilala naye mbele.
Alafu Yanga wakumbuke kwamba wanakwenda na Namungo, Jose Mologo huko mbele.
Kazi wanayo. Kikosi la Simba likoje?
We bwana, Simba inapangika. Simba si yuko Ayubu Klekleni Mjerumani Muleno. Simba kuna Ayubu Lekleni. Hapa kuna Baba Esther, hapa kati kuna Zimbwe Junior, hapa kuna Shemaloni Fundo. Huko mbele tena tutajua nani analipa kodi, nani analipa bili ya umeme. Yaani huko sasa tunatafuta nini? Sasa tumesema mafanikio makubwa ya Simba tumekuja kuona mabeki wakikaza sana, mafuadi kule mbele hamna kitu. Yaani mbele tuna Baleke, mbele tuna Chama, mbele yani hakuna mtu anayefanya lolote. Mpaka ule Fred maskini ya Mungu, mpaka leo hii ukimuuliza Djigui Diarra, golikipa wa national team ya Mali, atakwambia katika wachezaji anaogopa Tanzania ni Fred pamoja na Kibu D. Sasa wewe shangaa Kibu Dennis yuko pale, Fred huyu hapa, Mutale huyu hapa, Mkwala yuko hapa. Sasa hapo unaniambia kuna maisha gani?
Maisha hamna.
Yaani hapo lazima ujielewe, yaani wewe lazima akili yako ifanye kazi. Lazima ujue unapotakiwa akili yako ifanye kazi, lazima ujue Mkwala anakuwa wapi, Mutale anakuwa wapi, Kibu Dennis anakuwa wapi, Fred anasimama wapi. Yaani lazima akili yako ifanye kazi. Alafu hao kina Mzee Chama, kina Mzee Pacome, kina Azizi wote wako mbele wanatafuta goli. Huku mbele wamemwacha nani?
Bwana, huyu ni mwamba kabisa.
Tuko live hapa.
Tuko live mubashara kabisa na alichokizungumza ndicho ulichokisikia kwamba naamini huu ni msimu bora sana kwa klabu yake anaipenda klabu ya Simba, na kwa usajili uliofanywa na Mo na Babra amerudi, anaamini kabisa huu ndo ule msimu ambao ubaya bin ubwela utaonekana. Mwamba ametoka mkoani Tanga, maneno ameyapanga, amezungumza kile alichokizungumza. Hapa ni Karume Ilala, Dar es Salaam. Hapa ni kituo mashuhuri cha kahawa duniani.
Ndio.
Kahawa hii inatibu mpaka ndoa kama mambo hayajakaa sawa. Karibu karibie, njoo kae utulie, unywe kahawa mubashara kabisa, alafu ukipata mastori na mastorire ya soka. Mimi ni Fred Isike.